Mdundovibe TV. Subscribe to my channel.
Kakaangu Philemon Mtahilaja, yeye ni mjumbe wa kamati ya ushindi vile vile timu ya taifa, na dada Beatrice Ngawe ambaye ni Singano ambaye ni mkurugenzi wa masoko wa Airtel. Lakini ningependa nimtambue brother Karigo Godson, yeye ni mwenyekiti wa ile kundi kubwa na maarufu la Taifa Stars Supporters, naye tuko naye katika kamati ya hamasa ya timu ya taifa. Lakini na furaha kusema kwamba Bongozozo Mwingereza Mtanzania ametua toka juzi hapa kwa ajili ya kushangilia timu ya taifa. Labda mvua za mjini zimemchelewesha, lakini namwambia leo asemeseme mitandaoni kuhamasisha watu wajae au waje kwa kiwango ambacho serikali na CAF zimeelekeza. Sisi kwa upande wetu kamati ya hamasa tunawaomba Watanzania tuje tushangilie timu yetu. Kila siku wana neno langu nasema hatuna taifa lingine tunaweza tukakimbilia. Yaani unaweza ukajigawa katika baadhi ya mambo, lakini huwezi kujigawa katika utanzania wako. Hakuna compromise katika issue ya national team. When it comes national team inacheza, huna compromise, ni kuisupport. Na hii inalitegemea kutoka kwa washabiki wote bila kujali itikadi zao za kwenye vilabu. Simba, Yanga, Coast, Azam, Pamba zipo tu, lakini taifa letu linalotufanya tuwepo ni Tanzania, ndio mama na baba yetu. Kwa hiyo mimi nawasihi hizi itikadi zetu si nini tuziache, hazina maana. Tusiufanye mpira kama vile ni kitu cha vita hivi. Mpira uwe ni ubaki furaha tu. Juzi nilikuwa nacheka, kuna picha imesambazwa, niko na mwenyekiti na kula ubwabwa. Na kwanza wanaifix picha ya miaka mitatu nyuma wanaiweka sasa hivi. Sasa ilibidi namna agenda itaunganishwa vizuri hapo. Sasa ilibidi mimi niiweke hivyo. Unaweza ukauliza kwa nini naisema hivi? Naisema hivi maana yake nini katibu? Tusiweke usimba na uyanga wetu kwamba utugawe mpaka kifika mahali hata tusile pamoja au national team tusishangilie pamoja. Yaani Simba na Yanga sisi wote ni Watanzania tu. Huwezi kwenda kushangilia nchi nyingine au huwezi ukauli na mtu ubwabwa. Mpira huo siuelewi, sitaki. Kwa hiyo niwaombe wana Yanga, wana Simba, wote sisi ni watu wa taifa hili moja. Tukifanya hivyo maana yake nini? Iko siku tutagawana katika misingi ambayo sio asili ya utaifa wetu. Kesho, kwa mujibu wa maelezo ya serikali na kwa mujibu wa taratibu za CAF walizoweka, kwa maana protocol ya COVID, tumeambiwa ni 50% ya funds. Time kweli iliyotuwekea sio nzuri, lakini tuna uwezo wa kujaza. Siri yetu wa Tanzania kushinda nyumbani ni washabiki. Mtaji wetu wa kwanza, yani star namba 1 unapokuja uwanja wa Mkapa hapa ni mshabiki, ndio star. Sasa kama star wetu hata kuwepo, manake hatuwezi kushinda. Kwa hiyo tunawaomba mastaa wetu wawepo, na kama tulivyopewa ahadi hapa na serikali kwamba ulinzi utaimarishwa ndani na nje, nani tena wakubisha kama serikali?